Nitapita na nyinyi wote.
Ona.
Nitapita na nyinyi wote.
Kuong
Mkubwa, achana vita.
Khukayanga khuborashi hivi wana mkhani.
Mkubwa, hakuna haja ya vita.
Ne.
Sikiza.
Sio tulitoka sia kunivuruga huku.
Acha tuongee.
Mimi nakwambia nini?
Kik ipima muongo na bongo ok inyal chal gi buongo ni.
Hauwezi toka.
Iwinjo?
Ndakuswaka na hii kijalo jalo ndogo ndogo hii.
Eh.
Oh, wewe kumbe hujui watu. Huyu mtu anajua watu kweli bwana.
Sawa.
Oh.
Mkubwa, mwache.
Nini unaniambia hivi?
Mwache.
Unaniambia nini?
Ambia
Nitakuzwaka, hii mambo gani unani?
Huyu huyu ako na mtoto, achana.
Huyu mtu huyu mtu ananijua manini bwana.
Kama unapenda mtoto wako mwache.
Sasa nini ananifanyia?
Basi. Tajaribu. Lakini wako na watoi bana. Tuko athlete. Nijaribu tu. Nataka niende hell. Ni waka waka waka. Tuko Kakamega na mana na na. Sasa ni si mtu jenge tu subscription, si hatuna ubaya. Sijui kama mmeona sura kama hii pahali.
Subscription. Aje sasa.
Mnakwanga TikTok? Nikata nilikuwa najaribu kushoot kitu, si kitu mbaya mkubwa, sina ubaya.
Ah, jamaa na wale wakutaka kutusumbua bwana.
Ah, acha nikwambie dakika moja tu, sina ubaya mkubwa. Okay, mi ni content creator, acha niwaonyeshe kazi mimi nafanya.
Dakika moja. Ndio content creator, lakini sasa si iko mambo ya content creator ndio gani?
Nataka tu ni subscribe tu tafadhali, na kuomba tu kama mwanaume mwenzangu.
Hebu sikize kwanza.
Unajua hii ni hali ya kuhustle. Ingekuwa sisi ni wakora, hata tungekaa hapa pale watu wanatuona.
But watu wako shughuli bwana.
Ah, hii ni kuomba tu, na pia inaweza kukusaidia. Nitakwambia ni nini.
Azungumza tu nielewe, kama ni kitu ya kuzungumza unazungumza chap chap bwana.
Ndio hiyo sasa.
Unajua sasa watu wako shughuli bwana.
Sijui kama mmeona kitu kama hii channel kama hii pahali ama hata TikTok.
Unajua mara mingi sisi sio subscriber. Ni mambo ya subscribing hii.
Mkubwa, unaweza nijenga. Unajua si wote ni wanaume.
Hebu nielezee basi hii kitu unasema hii.
Unaona wanaume wanapatana. Na sasa wewe unaona maisha ni ngumu saa hizi, sisi wote ni mahustlers.
Maisha ni tight. Sasa ukinisimamia kwa barabara na mimi unaniambia una subscribe.
So si labda niko na mazuri, nataka kuwaambia pia. Acha nikuambie basi mazuri ni gani. Maybe utanielewa hapa. Sisi ndio nataka kukwambia hata mazuri huwezi jua.
Hauwezi niambia tu alafu unaweza confirm siku nyingine.
Mazuri siku ingine utapata kweli. Hiyo kitu iko.
Ah, bo, so long as hauwezi chukua muda yangu.
Sasa
Unajua watu wako shughuli bwana.
sichukui muda, naelewa. Na I'm very sorry. Sijui ama mama ndiye amekukasirisha, mimi sina ubaya sana but
Sio kukasirisha, lakini tunaona tuko ka mguu na tunaenda soko kidogo tena soko tunataka kuzunguka hapa.
oh, hata
Na ni waste time hapa.
naelewa. Pole sana. Hata mi niende direct to the call.
Enda direct bro.
Direct.
Unajua sasa hii si kusaviana time.
Okay, sisi ni content creators ile huko TikTok ukiwa unatupata sana. Kazi tunafanyanga zaidi ni ile kuelimisha jamii. Tuko based in Nairobi na saizi tulikuwa kwa tour zetu kwa kila county, of which hata leo Kakamega, leo ndio siku yetu ya pili. So tunajaribu kutembea kwa vitongoji huku na pale, tukijaribu kuelimisha watu, tuna create ile awareness one ya HIV AIDS. Pia tunajaribu kuzawadisha mafamilia zile nzuri nzuri tumekutana nao. Kama huwezi jua, tunaweza maliza hii mazungumzo, muende nyumbani na mbuzi.
But tumekupata kama umekaa unaelimisha watu na watu wenyewe hatujaona.
Si lazima wakuwe kwa barabara. Unaona saizi vile mmetoka, unaona vile umetoka hivi, tumekuwa na watu wawili.
Babe, songa kidogo.
Unajua tunatembea kwa barabara tu vile, tukiwaongelesha hivi tutaendelea tu kusonga next, tukipata wengine pia tunaongelesha, tunajaribu tu zile elimu ya jamii.
Okay, sawa. Enda in short, unajua sasa hii maisha ni
Sasa in short, mimi kitu nilikuwa na kuomba one ni subscribe tafadhali, kwanza ndio niendelee kuwaeleza tu kwa YouTube, ndio jisajili.
lazima ukuwe na lazima nikuwe na bundle. Sababu
Niko na bundle, hiyo ni yangu tu, hata wacha tu wifi uone tafadhali tu.
na hii yako nitatumia.
Mami, hivi ndo mzee anakwanga mkali hivi
Yeah.
ya nyumba si ya hakuna kukua indiscipline. Si umtulize at least anihurumie tu, hata mimi ni hustler.
Brother, maisha ni tight.
Listen, najaribu kuma.
Maisha ni tight.
Na sasa saizi nikiwaambia, tukimaliza kuongea mnaweza pata kambuzi mwende nao nyumbani, tutafurahi.
Maisha ni tight. So ni kusubscribe mimi naenda ama nakufanyia nini?
Acha acha nikusubscribe.
Uko rush kwanza.
Unajua ni kitu ni chap chap. Unajua ninaenda kuzunguka soko.
Na mbona uko rush?
Sio rush, lakini sasa unajua mtu hawezi kuwestia tu time.
Unaenda kuunda mbuzi pale, unaenda mkubwa
Naingia soko nilioko 1 2. Unajua
na kambuzi, nikitoa mbuzi uko sure utapata huko kwa soko ya free.
mbuzi hauwezi kutana na mtu kwa barabara upatie mtu mbuzi. Unless tu ni uko ujanja ujanja tu ya vijana siku hizi.
Acha nikuonyeshe ndio sasa uniambie kama hii ni ujanja. Hii ni channel, hii ni ujanja yenye inaonwa na watu wengi sana sana. Ni wifi nilikuwa na connect.
So hii yenye unaniwekea ni free wifi.
Ni wifi sasa. Ndio sasa tunaenda pa YouTube, hata nataka madam pia aone,
Madamu ana simu ya touch.
na hata at least aone tu, hata afadhali. Ukiangalia pa Comrades Flavour, kuangalia hata watu wangapi wamesubscribe uone kama ni kitu nzuri ama unaona watu wangapi wamesubscribe hapo.
That's flavor.
524,000 Kenyans. Hiyo ni half a million. Siwezi kuja ni wadanganya.
Siwezi toka Nairobi kote nikuje hadi hapa kuwadanganya ama kucheza ukora.
Yeah. So nyinyi ni wale wa Nairobi.
E, si ni wa Nairobi, hatujaka hapa ndio tulilala mara moja tu jana, ndio tumeamka, bado tunafika na tunatembea kaunti nzima. Sasa unajua ukitembea hizi counties, wengine ni wakali kama wewe, na saa zingine unataka kuwapatia mazuri, lakini
But bro, so iko sasa, so nisha kusubscribe mara moja.
sasa acha nikupatie, acha sasa nikupatie injili nzuri.
Iko noma kweli.
Hii ni kusubscribe si injili.
Tena kuna injili hapo hivyo tena.
Na si uwasikize, na uko rush bwana.
Nisha subscribe na nisha nataka
Ah, injili,
Please, wasikize.
likes.
injili tu nzuri sasa. Hii sasa ni nzuri. Naelewa mzee.
Sawa, naweza sema tu.
Hata lunch yenu naweza watolea ndio mnisikize. Ama mshapiga lunch.
Oh, hapo kwa lunch.
Ukweli mimi nawatolea tu ka lunch.
Kalunch ule
Unajua pia lunch bila lunch unajua wasiwasi. Okay, mnataka kukula nini lunch? Ndio mnisikize.
mimi sema tu. Unajua kuna kitu ameguzia hapo mwisho kalunch. Unajua tunaingia soko.
Lunch tusema tu. Nzuri tu, usiogope kusema. Hiyo lunch nzuri yenye mzee hajakutolea ya mwisho ni gani unataka?
Unajua hata nikafurahi.
Ya mwisho moja nitumie ni ugali fish.
Unataka samaki?
Fish.
Samaki ama kuku gani unataka?
Fish.
Fish.
Yeah.
Unapenda samaki?
Yeah.
Unajua ni mtu wa samaki ndio sababu.
Wewe
Yaani ameweka tu hapo sababu ni mtu wa samaki.
si Waluya ukwangi watu wa samaki.
Ah, wewe si Mluya.
I am a Luo.
Wewe si Mluya.
Inyaluo.
Eh,
Takumio jaudi chanda kama.
Mateteko.
Okay, unatuelewa?
Mm.
achana hiyo story mingi. Unajua mkianza kuingia kwa lugha ni kama unanikosanisha.
Ah, sina lugha.
So lunch unaniwahi lunch ama? Unajua hapo kwa lunch.
Sasa wewe hujasema unakula
Be
Nimesha subscribe.
nini?
slowly, wacha kuwa sherehe, wacha kuwa na mbio.
Nisha subscribe.
Sasa si uache tukupange basi. Lunch mimi nimejipata. Amesema samaki, wewe unataka nini? Yeye ashasema samaki.
Ah, mimi mwanaume si kitu yote tu utanipea. Unajua huwezi nipea, utanipea tu damu mwenyewe nitajua vile nitajipanga. Mimi mtu mwenyewe najipanga. Siwezi sema, siwezi sema ati nini.
Lunch yako ni- lunch lunch sijakaa Kakamega sana.
Yaani ukinipea kama 300 hivi.
Lunch nzuri ni pesa ngapi? Sasa nitaongeza 200 juu.
Eh.
Ikuwe 500, wewe kula vile unataka. Si sasa tuko sawa? Sio sasa uko salama.
Punch, eh? Punch.
Fine. Lunch yako.
Ama na share na yeye.
Ah, hiyo ni ya, kila mtu na lunch yake.
Punch. No problem.
Yeye pia atachukua yake kule nani.
So unaweza niambia kidogo basi.
Sasa
Watu wa Nairobi then mko watu poa bwana.
si ni watu wazuri. Unajua si tunasemanga ukienda ugenini huwezi enda mkono mtupu. Huwezi enda kutembelea watu mkono mtupu. Hata mi time nilikuwa nakuja hapa, niliuliza watu wangu, unajua niko na subscribers kama tunataka kufika 1 million, tuko hapo 500,000. Tuliwauliza naenda Kakamega, nibebe watu wangu nini juu pia mashemeji wangu wako huku. Wakasema Kakamega ukienda, nilikuwa nitembee na kuku, wakasema kuku huko ni kama njugu kwa Mluya, hii ni rahisi, nini ziko mingi iko na so nikasema acha nipige taswira ni nini boma.
Eh, Huku huku kuku zinakuanga tu. Kila boma pake kwa na kuku hiyo ni really.
Wakasema beba mbuzi. Huwa tunabebanga mbuzi. Mbuzi sijui ya Kiluya ile ya kifahari ya mwanaume inaitwa hiyo eh?
Ihole. Ihole.
Ihole hiyo helo.
Eh, Ihole.
So tuko sijui Kakamega vizuri but labda nikidescribe utajua. Unaona hiyo roundabout yenye iko karibu na Quickmart.
Yeah.
Ukienda straight huko chini hiyo barabara ni gani?
Roundabout niko Quickmart.
Yeah, Mumias Road.
Hmm?
Mumias Road.
Mumias.
Eh, Mumias Road. Niko na mzee mmoja hapo ametuwekea mbuzi yetu. Akaniambia injili unaendeleza, ukipata boma moja yenye imesimama, yenye iko sawa, wanapendana, mzee anafanya kazi vizuri, mama anafanya kazi vizuri, waachie hiyo mbuzi wakule. Sasa acha mimi niwaulize kwanza, nyinyi ni hiyo boma ama
Yeah.
watoto mko na mtoto mmoja?
Hapana.
Ha?
We have four kids.
Ai,
Yeah.
four kids.
Yeah.
Nang'ang'ana na huyu ni Western, huko ni Western.
Huyu
Oh, this is the last one.
Sawa, last born.
mami, oh, kujeni tu niwaulize swali.
Last born wetu.
Hii mbuzi lazima niache hapa. Achana hata na samaki. Hii lazima tusumbuane kidogo.
Eh, mbuzi yenyewe tungekuwa naye hapa bro.
Ah, iko kwa mzee, tunapiga simu.
Yaani internet hata tukiongea tunajua mbuzi ipo. Unajua usiku unatupiga kipindi na tuko
Hiyo si ni
Usikii wamesema wanakufanyia
shughuli.
simu si ni one time.
kila kitu unataka.
Kipindi nikikupiga, enda na kamera, enda nao nyumbani. Kwa nyumbani hadi mbuzi kuja ndio uachilie kamera. Unaweza enda kwa mtu upige kipindi.
Haina tatizo. Haina tatizo, mwenye umeongea naye ni mwenyewe. So kama unapiga kipindi ni mwenyewe.
Kwanza mimi nataka utaona tu mami, simama tu hapa niwaulize tu swali rahisi tu, ama tuteremke na chini pale unaonekana kwa kamera, nikuulize swali tafadhali.
Kamera iko wapi?
Hii tu nikuulize tu swali.
Oh, haina shida.
Mimi nataka mzee ndiye akuwe side ya chini, mama akuwe side ya juu, si ndio? Hivi side ya chini ya haraka haraka, hata si picha.
So ni kupiga picha tu. Ah, mbuzi.
Mimi nataka kukupatia mbele kidogo hapa. Mimi nataka kukuuliza tu swali ile ya haraka haraka. Tumekuja Kakamega, watu 500,000 plus wanatizama hii channel. Mimi nataka nialikie Wakenya huku Kakamega tafadhali. Watu wengi hawajui Kakamega, na mimi kazi yangu ni Nikienda kwa kaunti, naacha wenyeji wa kaunti pia wasifu kaunti yao. Isikuwe ati siku tunasikia kaunti ni siku ya maandamano, sijui vijana wawili waliuliwa, sijui nini.
Ah,
Watu hata wajui uzuri ya kaunti, hadi mtu anaogopa hata kuenda pahali juu hana habari. Alika watu, hata unaweza salimia kwa Kiluhya, ualike hapa huko, umekubaliwa.
Mimi naweza wasalimu tu
Wasalimie, hata pitisha hata salamu kwa watu because nasikia Waluhya pia salamu na
watu. Wachangu wa Luhya oye! Ah, hapa nafurahia kukutana na hawa mabwana na the way wameniambia wametoka Nairobi na wametubebea mbuzi Ihole, wametubebea mbuzi Ihole. Ni watu wa wangwana, mnaongea venye tumeongea na hivi, una subscribe kwa YouTube yao, ni watu wako na pictures mob the way nimeona, unaweza subscribe ukawajazia namba hapo na mtashare mambo mingi. So popote penye ukiwaona ni watu wamekubebea mbuzi, kumbuka huku wametuletea Ihole. So mi naamini mpaka watanipea kulingana na the way niko mi, Ihole nitapewa.
Eh, lazima upatiwe.
So hai kwa wote, mkikutana nao kuweni ready kushare ideas, tukisaidiana hivyo maisha iko poa.
Na, na wakaribie Bungo, oh, wakaribie Kakamega, mwambie hata mazuri iko ndani ya Kakamega.
Eh, yani ndani ya Kakamega tuko na mambo mingi. Kwa wale wenye hawajui Kachi, Kachi iko na mambo mingi. Tuko na forest yetu hapa iko na Ihondo hapo ndani, wengi hawajaona Ihondo.
Eho, Ehondo ni nini?
Ihondo ni mnyama anakaa msituni, lakini analiwa na kabila yetu ingine pande hiyo.
Hiyo ni mnyama inakaa.
Eh, Ihondo inakaa kama mangi, lakini ndio hiyo chakula yetu ya pande hii.
Kuna nyu, inakaa kama monkey na watu wanakula.
Eh, mangi, lakini hiyo ni nyama smart sana. Sasa nakwambia ni nyama smart, manake hiyo ndio chakula yetu ya pande hii.
Eh.
Ukikuja pande hii ya forest huku tunakaribisha, wacha kubeba Ihole peke yako, unaleta Ihole na sisi tunakupatia yako hii Ihondo, tunashirikiana tu, si mbaya, ni chakula moja safi sana.
Mimi kitu ninaona inanichanganya hapa kidogo ni hizo eho, yani vile unasema ehondo ehole.
Ihondo, Ihondo, ya, Ihondo, Ihondo ni nyama smart, si watukuli nyama ya ng'ombe peke yake, lakini pande hii Ihondo inafanya mzuri.
Oh, wow.
Eh, usianishiranga yani, usianishiri Ihondo, then hiyo ni chakula moja safi sana.
Hey.
Yeah.
Ndio maana Waluhya wako na nguvu sana.
Mwambie tuko extra power. That's why ni venye tu wanatunyimanga namba, lakini Waluhya tunaamini tuko wengi. Eh, tunaamini Waluhya tuko wengi.
Hata mimi nadhani mko wengi, hamwezi kuwa namba two, nyinyi ni namba one. Vile mi nikiangalia nyinyi ni namba one.
Tuko wengi. Ukiona
Kama umesema uko na wanne
ni watoto wanne tu, lakini mama ndiye amesema ni last, lakini bado tungali young, bado tungali young.
unataka bado na, uko na mpango hapo mbele, bado nguvu iko.
Eh, uchumi tu ye uchumi imetusukuma kidogo, lakini bado tuko na nguvu, tuko sawa.
Mm. Mami, hawa watoto wanne uliwazaa siku gani na bado unakaa Gen Z?
Mimi tumekaa marriage na huyu almost 12 years.
12.
Yeah.
Kwani alikuchukua ukiwa 10 years?
Azi.
Eh,
Ni sijui nitawaeleza aje. Ni long story but nampenda sana.
eh. Ni mzee mzuri, anakuchunga vizuri.
Ni mzee mzuri. She's so patient.
Mm.
Alafu kila kitu yenye nataka ananitimizia.
Mm.
Vitu tu mob, whatever and whatever. Yeah. Namrespect ananirespect.
Wow.
Yeah.
Nikuulize, mimi nataka pia uniadvise wasichana wadogo wenye bado wako katika ndoto za jaba, tunazi tuko Nairobi jaba, yenye wajui vile marriage ina run. Wa advice wenye wanataka kuingia kwa ndoa, kitu wa expect na kitu wasi expect.
E, mi naeleza mademu wenzangu, yani wanawake wenzangu ambale wao wenye wako ngali young, wakiingia kwa ndoa wavumilie, wakuwe patience, wasikuwe kuruka huku na huku.
Mm. Mm. Mm.
Kitu yenye bwanaka anakuambia you must follow. Yeah, you must have respect kwa mwanaume na mwanaume akurespect, mtakaa. Usikuwe wa kuenda huku na huku.
Nikuulize swali leo mzee, juu nimeambiwa hapa Kakamega ni mambo ya kawaida.
Yeah.
Mzee akasema anakuletea msaidizi, akasema kidogo anaona kazi ya nyumba inaanza kukua mingi kwako, akakuletea usaidizi, utakubali? Mke wa pili,
Itakuwa ngumu kidogo.
mbona?
Ah, baby.
Kwa nini niseme itakuwa ngumu kidogo? Juu hakuna kitu ameniitisha nikakosa kumpea.
Sini yani kimila yao, mimi si Waluhya nilisikia wawili watatu, hamna shida.
Ndio, lakini Tatulia naye. Kwa sababu huyu siwezi mwacha. Siwezi ongeza ingine. Hii ni yangu bana.
Utaki na akikukubalia?
Ah, kwa sawa hawezi nikubalia sababu hii ni yangu.
100%.
Hauwezi vuka kaunti ingine kutoa mtu alafu unaongezea ingine aje. Unajua kuna wale Waluya wanaongeza Mluya kwa Mluya. Lakini ukivuka mpaka unapata hapo hivyo nimefika. Na I like kwa sawa.
Uchumi inakupelekaje na watoto wanne saizi?
Kwa tight. My friend, hata vile tumetoka sasa tungekuwa na kitu tungekuwa tumepanda hata kama ni katuktuk, lakini mdogo mdogo ende hivi niangalieko hata kama ni mafulu kidogo, angalieko na kidogo hivyo fadhali.
At least kidogo kidogo kujazia. Lakini sinaona huku mko na machakula mingi, shamba kubwa nini.
Chakula ni mingi, lakini ni mingi tu kwa kuona, lakini maisha penye imefikisha sahii,
Si mchezo.
ndugu, sio rahisi.
Ni
Hata kutoka na madam eh? Ni ile pia confirm kweli soko inakuanga tight, sio tu kila siku. Yani tunatoka naye tuna, at least akiona venye tu maisha inaenda, tukinuako hii na hii anajua next, hata nikikuja naye hawezi leta no, kwa sababu anaelewa.
Hawezi leta noma. Juu ukienda peke yako atasema "Ah, maybe unadanganya, maisha si ngumu."
So, tukiangalia soko tutembee kidogo kidogo, tuangalie venye iko, tukinuako one two basi.
Umekaa 12 years kwa ndoa. Ni advice ya vijana wadogo wenye wanataka kuingia kwa ndoa, vile wanafaa kujipanga.
Ndugu zangu Waluya, life sahii ni kushikana yako. Ukishika moja, tulia na hiyo, amuka, lala na hiyo, sababu life imekuwa tight, sio venye ilikuwa wakati ile nilioa. Wakati ile nilioa maisha ilikuwa, lakini ukipata maisha imenifikisha penye niko sahii, mi si kwa mtu wa kutembea hivi ati ndio naenda soko. At least ningechukua tuktuk kama pikipiki. Sasa siku kama ya leo sina job, sababu mi naingianga site, mi job yangu na hustle, lakini sasa leo hatujakuwa na job, ndio sababu nimeamua nitembee na mama kidogo. Labda kuna vitu alikuwa anataka kidogo ya mjuni venye unamuona hivi. Unajua kuna rungu rungine mwanaume hatuwezi nunua mpaka uende na mtoto apime. Mtoto apime.
Unaweza kuja na kitu kubwa yenye
Hivyo. Sasa kuja kitu kubwa tukapitana na mama venye umemuona hivi. That's why tumetoka. Lakini life kwa vijana wengine nawaambia life si ya kurukaruka. Mara huyu mara huyu, mchango utaenda. Kutana na mwenzako kama mko sawa, bas anzani maisha hivyo hivyo. Mungu atawajalia mna lalako njaa, ienda shughuli. Naona yangu iko sawa. Lakini nachapa tu ka mjengo, lakini si kwa ubaya.
Ah, uko sawa.
Eh, ka mjengo, ingianga mjengo.
Anasema kazi
Ikifika saa to wanatukashi yetu, bas najipanga kama mwanaume.
At least
So vijana, usilalie masikio, kazi ni kazi. Ukiangukia wako mmoja, gwama na huyo, lakini kupata makosa pande hii, ai, mtu yangu utajua alini tight.
Wow. But at least wasiibe. Kila mtu ahustle.
Yani hustle ukiangukia, najua vijana mpaka ukwe naye. So ukipata mwenzako mmoja, trust him. Kuwa na huyo mmoja, ng'ang'ana na maisha. Sahii haitaki mambo mingi. Ukibatika shughuli upate job, fanya hiyo na ukuwe na wako, mtaenda poa. Lakini ukisema unataka zile za haraka, mara usiku unataka mambo na namba 9, life itakupeleka mbaya.
Ndio hiyo namba 9 ndio sijui. Oh, namba 9 ni kuu.
Namba 9 hiyo. Hey! Hiyo inakuwa hiyo mtu anakutoa.
Huyu ni mwanasiasa huyu.
But ni hivyo.
Hujafikiria kusimama MCA bana? Sauti uko nayo ya mwana ama
Ah, hiyo ni sauti ya usiku ile watu wanatoanga.
Eh,
Akuchapa namba 9 hata mwewe sauti imekutisha, umenyenyekea, unaachilia tu achu.
una imeti.
Lakini sasa mimi tusikutane, sababu mimi nishapita hizo. Kutana na nyinyi tutadili tu.
Mundu kumundu kama mbaya mbaya.
Hapo inafuliza mundu ku mundu. Mimi siwezi toka iwe nziwe ni shinya. Kubaya n'umundu baba.
Hata sijaelewa umesema.
Amesema kwao ni Shinyalu.
Kwetu ni Shinyalu. Sisi hatucheki na mtu. Ukiniona ni heshimu ni kuheshimu tosha. So chapa shughuli yako kama wewe ni boy, hustle sawa. Usiku hujui utakutana na nani. Ukibahatika kukutana na mimi wrong, utajua huyu jamani tofauti.
Ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya. So huwa hatujoke na mtu.
Hey, mnanitisha hapa Kakamega, nitarudi kweli bana. Hizi nikitolewa sauti hivyo nimeacha hata kamera nimekimbia.
Unajua sisi tumezoea ile kazi ngumu, tushaingia kazi sasa eh? Unakuwa serious eh? So mikono ishakuwa tight. So mi ukiona ninatembea slow slow niko tu sawa, lakini sasa ile tunakutana. So najaribu tu kueleza vijana wenzangu, chunga na watu wana deal nao. Usifikirie kila mtu utampiga 9 akutolee. Kuna wengine utapiga 9 ya kupige 9.
So hapo watoke hapo, hustle tu kawaida, ingia site, ukibahatika utachukuliwa ufanye job mpaka Saturday unapata yako smart bwana.
Hai.
So ine ine hapo, unajua Saturday huko na pesa mzuri 2400.
Wow.
Eh, na mpako kanyumba shopping kidogo basi.
Mama anafurahia. Acha nisiwaeke sana juu mwanake mama amechoka. Acha sasa niende direct to the point.
Yeah.
Hii ni bet tu nimekuwekelea bet nzuri tu, wewe ndio agree na mama. Niliambiwa na watu kabla upeane hii mbuzi, juu hii mbuzi ulikuwa unasema napeana aje, kila mtu angekuwa anaipata.
In fact ndio nangoja.
Sasa hii mbuzi ndio tunaongelelea. Walisema mtu anachukua hii mbuzi lazima ukuwe umeangalia simu ya bibi yake ama ya mzee wake, juu watu huwa wanapimana sana kwenye ndoa. Unaweza kaa hivi, kumbe mama anakupanga. Unaweza unaona vile umenidescribe, unapiga kazi ngumu huku na huku.
Yeah.
Nimeona wanaume wengi wana hustle hivyo, na unachezewa huko, mama umeacha nyumbani, jirani fulani anapita na yeye, na ni kitu ya uchungu sana. Unaanza kulisha watoto si wako, unaanza kusomesha watoto si wako. Na niliona hapa jana vile nilikuja, nilipata mzee fulani anasomesha watoto si wake. So huwa anasema ukichezwa utajuaje?
Aje. Awezajua watu. Awezajua watu.
Huwezi jua. Unaona, nimefanya research sana kwa hii field na tulikuwa tunafanya statistics. Unaona, watoto sisi tunakubali kama wanaume juu tumepatiwa, huyu ni wako. Siri ni hawa wanajua ukweli, siwaonei, lakini ni ukweli wao wanajua. Hauwezi jua kama unachezwa, utajua aje?
Lakini mimi siwezi cheza.
Hey, si mtoe simu muone.
Simu aje.
Messages ndio watu huchezana. Utasikia come babe, nakuja nishafika.
Yangu ni tululu, kama utamind ninaweza kupea.
Iko wapi smartphone?
Eh, babe, simu hauwezi kutana na mtu anakuambia mbuzi, auoni mbuzi, unaanza kumpea simu
Ah, we hata
Sasa si
aje?
ah, ikiwa safi si ikiwa safi sasa tunaketi tu
wamekuwa wamekuexplain.
Explain, ame explain yes, lakini huwezi kuchukua simu unapatia mtu kwanza
tuna solve
Sikia,
mkubwa.
confirm maneno zako.
wamekuexplainia. Hao ndio
Sasa unaona
Kuexplain
wenye
ikiwa safi.
ame explain, nimesubscribe, nimemuongeza ni kama ni subscribe nimefanya hivyo.
Ah, acha nieleze zaidi.
Eh?
Ah, acha sasa ni
So tena nimpe simu.
eh,
Ah.
Unacheza nini bwana?
acha nikwambie sasa hivi.
Ubora yumuni mutauni. Yumuni mutauni. Mtu ataenda na simu yako utafanya nini?
Ah, ah, ba, basi unashika yangu.
Wewe unamjua?
Unaona hii yangu? Mbona niende na yako? Hii yangu unaiona?
Mm.
Hii ni kama shamba.
Yeah, naiona poa.
Hii ni 250,000. Unaishika nikienda nayo wewe pia enda na yangu.
Tukikubaliana hiyo labda. Mimi nikuwe na nishike yako au ushike yangu.
Haya ni sawa, shika yangu.
Hivyo labda.
Ni sawa. Na bibi pia alete yake tushike.
Chukua bibi wa
Si wewe mwenyewe umesema huwezi pigwa tisa, mimi nikupige tisa saa ngapi?
ndio hivyo sasa.
Na mti kapu utalitupa tu uko nyuma tu pumu.
Kuangalia tu simu.
Sehemu tu.
Tunaanza na
Baby,
Leta yako. Leta yako.
mm.
unaangalia simu aje? Unaangalia message peke yake ama nini?
E, message tu. Kama hapa nakuja hivi.
Unajua kuna ile ukora ingine, ngoja ngoja. Kuna ile ukora ingine mtu anaweza angalia balance yako ya M-Pesa, eh?
Tulia, listen.
Ah, ah,
Alafu unasonga hivi wanakupiga tiza.
Mpe.
Mimi najua si wasiwasi.
Mbona uko na wasiwasi sana? Eh, mpe simu.
Sawa, si ni yako.
Si mimi niko comfortable nimempea.
Uko comfortable.
Yeah.
Eh, unajua kitu amesema kuangalia message. Unaweza confirm balance yako ya M-Pesa hata kama tunachapa nini.
ah.
Eh, kumbe unafikia alafu ukienda hivi.
Ni message tu.
Niko sawa. Mm.
Ni message tu. Mkubwa usikue uko nini hivi unaogopa sana hivi.
Si kuogopa, unajua town ikienda kugrow ina grow na maneno. Eh, eh, technology inakuwa na sweet sweet language, alafu kumbe ndio wanakuchorea.
Eh, wakora pia wanaijaza. Nakupata sana.
Eh, si rahisi bwana.
Sasa mimi sijaichora mtu maisha yangu, mimi nitachora nani?
Kama hujaichora na hujaichora hauishi Kenya.
Ah, mimi sijaichora lakini nimechorwa.
Eh, kama umechora so ile kuchora usitumie same same language kunichora mimi.
Sasa
Mimi niko tofauti.
ah, mimi wa tisa nao wamenipiga mara mingi.
Oh. So
Kwanza mi nakaa customer yao, sijui kwa nini. Itabidi niende gym sasa vizuri.
the way uko msocial hivyo ni lazima ukuwe custom, sababu hawa watu hawataki kuwa social. Sometimes ukitembea
Mm. Unakuwa mkali.
hata tu huku, unaona huku
Mm.
lazima ni confirm kabisa ndio nikaelewe. Mm.
Kupata.
Hatuwezi kuelewa tu. Unajua hata kama unge ni nini subscribe nione hii kitu singekuamini.
Mm.
Sababu sasa najua ukinifanyia tu mambo yote nitakutafuta. No?
Eh, hapo unanitafuta tu papo hapo. Lakini hata mi niko na nguvu gani nikufanyie mambo yote sasa? Hiyo si ni kujiamini. Huyu hata na messages hapa.
Mm.
So si
Sasa niko safe mimi.
Uko sawa?
Si hata umesema hata mmoja akiwa safe tunaweza pata mbuzi ama?
Ah, wawili.
Z, peana simu yako.
Kwanza yako ndo natamani kuona iko na yako ndo smartphone.
No, simu yangu hainanga issue. Lakini si tumemaliza, nimesubscribe, umeona hii mwenzangu ako ni clean, tuko sawa.
Yako. Haya yako. Mzee ni mjanja sana.
Ona Baba Idel.
Sio hakuna kitu naweza sema.
Listen, Baba Idel.
Yes.
Si nimepeana simu yangu.
Yeah, lani.
Hebu peana simu yangu.
So simu anafanya si ameconfirm yako, hakuna kitu yote mbaya.
Pita tu.
Hakuna kitu yote mbaya.
Mm.
Kuna issue.
Hakuna issue but si inafaa check simu zote mbili alafu ndio hiyo mbuzi tupewe. Ama si ni hivyo bro.
Not a lunch. Amesema ananipatia lunch punch.
Yeah, anatupea kila kitu. Hebu peana simu yako.
Babe, tena inakuwaje ya simu? Si tumemaliza.
Yako tu yako.
Si ati iko na issue. Simu yangu naweza peana tu.
Eh, mpe.
Yake password, si ndio?
Mm.
But simu namshikia.
Eh, peana hapana zi.
Simu namshikia.
Yangu mimi sijashika.
Mm.
Hey, hani anafanya maneno bwana. Huwezi niamini tu.
Ama uko na mpango wa kando.
Niko tu sawa.
Sawa.
Achana na simu. Usishike simu.
Haizi basi shika hii hapa.
Ah, hii shika tu, niko tu naye tu.
Lazima niweke mambo zangu nione.
Inanga issue.
Kuna mtu anatumia hii simu isipokuwa wewe?
Hata mtoto ashikangi simu yangu.
No.
Eh, hata mtoto ashikangi simu.
So tukipata hata
Hata ni miujiza tu kuona tu wewe umeshika, lakini
mbona unaficha, hutaki watu waone mpesa yako?
no, si M-Pesa.
Mm.
Simu ni expensive bwana. Hii simu nilinunua M-Kopa. Hii simu nimelipia 46,000 hii.
Oh, hey,
So hata mtu kushikashika ovyo mimi naangalia. Eh,
na nakupata.
hiyo kupata tu simu touch si rahisi. Na bado nailipia.
Na una na una deleting messages. Eh?
Eh?
Nauliza tu una deleting messages.
Zikijaa, unajua zikijaa unapunguza mpaka upunguze. But hainako kitu yote ngumu hapo.
Nasema hivyo juu nimekuja tu hivi, hii ni latest. 20th May ni last week hata. Mami bukuja katikati ndio tuone nini.
Si ati kuna kitu naweza ficha, si phone yangu.
Ah, ndio.
Ka tuna
Ah, bibi shika hiyo.
Eh, wewe unaweza tu nishika, mimi haina shida. Wewe ni bwanangu, mbona katika
Kuna mtu alikuuliza umesave bibi yako aje?
Nani?
Eh?
Hani.
Hani.
Ah, ah, jibu na courage.
Si ndio hii nimekusave hani?
Umenisema. Okay.
Acha niongee naye dakika moja tu.
Na amwendi mbaya.
Dakika moja tu. Ah, hatuendi pahali. Tuendi pahali. Tuko tu.
Hapa na simu yangu. Hiyo ni simu yangu.
Ah, hatuendi pahali.
Nakwambia.
Si unaona kamera iko hapo.
Nakwambia, kwa tu ni mpango yao hii.
Ah, ah, tulia.
Hii ni simu yangu.
Hakuna, hakuna shida.
Haiendi pahali.
Mbona uni trust?
Haina shida.
Na kutrust lakini simu ndio mimi naangalia simu.
Eh, ndio hiyo sasa.
Sawa.
Okay.
Haya. Kuna mtu.
Fanya hivyo akimbia na simu.
Mm. Sasa wewe uchukue kamera nikikimbia. Kuna mtu anaitwa hapa Sironyanga ati unanikula lini tena mzee, niko na moto saizi.
Janja kama bwana.
Kwanza tutanipata Voi, usichelewe. Ati sawa.
Ah,
Nima, sawa, acha nimalize sahi. Unanikula lini? 25th April pia naona hapa uko wapi? Ati navuruga hapa sokoni nakuja. Huyo Sironyanga akamwambia ati sawa.
eh,
2nd May ati to change lodging sasa juu kuna mdaku fulani hapo ashajua jua. Ashajua. Jua kali chini iko sawa. Sijui hata hapo na hata mimi niliona hivyo juu ya udaku yao calls. 15th May naona we mzee na washwa washwa sana ama unalala na malaya wengine. Ati mimi sijui kitu kama hiyo.
mm.
Huyo dema akamwambia huyo si ati nyinyi wanaume mko tu sema. Akasema hiyo uliza chief. Ati acha kuongea mafi. Jamaa akasema si ni ukweli. 20th May hiyo ni juzi tu. Tina kungoja ndio huyu mimi. Tunakulana lini? Ni watu wanakulana.
Yes, hii jina inaitwa nani?
We pronounce it in your what?
Shironyanga.
Shironyanga.
Shit.
Unamjua?
Yeah, huyu ni
Nani? Huh?
huyu ni chief fulani aku Kakamega. Kuvuruga mi nauza fish.
Huh.
Yeah.
Kuja tu tumuulize. Hebu mkubwa, kuja tu hapa nyuma tu. Ah, usikasirike.
Kuna issue.
Kitu tu yenye iko.
Mm.
Hizo ni messages gani? Sijui shuru shu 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 la.
Hizo ni message gani? Shironyanga, Shironyanga.
Sasa ni kitu gani unaniuliza wewe?
Kitu gani nakuuliza hiyo ni Shironyanga?
Kitu gani unaniuliza? Nini unaniuliza?
Hakuna nakuuliza, ni jibu swali ya hakuna, hakuna.
Kwa sababu nimekuambia mimi sipendi vitu mnaenda kufanya nini hiyo?
Si ati unachemka. Hiyo hata unanijua vizuri. Yeah.
Relax.
Nani Shironyanga? Hakuna relax.
Relax.
Shironyanga.
Relax, relax.
Mm.
Wewe tuende pale kwa naenda. Hiyo.
Hakuna bali tunaenda. Hata hiyo safari nimecancel. Hebu hakuna hani ya nini hani nini.
Ani. Sikiza, sikiza, sikiza.
Wewe unadinya chief mwenye hata ameshinda.
Usiongee hiyo.
Ona nani?
Tulia, mimi nakwambia mimi wewe tuende. Mimi ndio najua wewe tuende soko.
Ronyanga ni nani?
Si tunaenda soko. Hivi biashara gani hii ya mbuzi yenye hakuna?
Ah, mbuzi gani? Hakuna yenye ananiambia mbuzi.
Nini unaniambia?
Usichemke. Sironyanga ni nani?
Ndio, lakini sasa nini?
Ni nani wako? Hadi lodgings to change rooms.
Sasa nini yenye imekuwa hapo kwa simu yenye umeona hapo?
To change rooms. Hebu leta message zako. To change rooms.
Eh, hiyo nini unaniongeleshanga hiyo?
Mnaendanga mna nakuongelesha hakuna.
Yaani mimi sikuelewi. Nini unaniambia?
Wewe una react hakuna kitu unajua.
Yaani mimi nakwambia hivi.
Mm.
Kuwa mpole, achana maneno ya ubwana. Yeye ananiambia nini? Hiyo ni vitu zenye hakuna. Wewe unanijua, wewe unanitrust.
Ndio nakujua na kutrust.
Nini ingine unaenda unachukua simu yangu dakika moja alafu unakuja kuniambia eh.
Ah, nakutrust ndio sijakataa.
Simu yangu ni bibi ya chief.
Lakini hizo message zina bibi ya chifu aje.
Hiyo ni bibi ya chief. Hiyo hata sijui nini yeah.
Bibi ya chifu aje. Mimi sikuridhishi.
Si nani amesema hiyo?
Sikuridhishi. Hapana, nakuuliza sikuridhishi.
Nani amesema hiyo? Ah, unajua wewe unaletanga kisirani na hiyo kisirani nilikataza kwanza kitambo. Ah ah, unajua babe, mimi
Mkubwa lakini.
Ah, jibu swali yangu.
nakwambia kitu. Nakwambia kitu.
Bibi ya chief, mnafanya nini na bibi ya chief?
Ah ah, tulia, tulia, relax. Wewe unanijua.
Hapana, mnafanya nini na bibi ya chief?
Wewe nakwambia utafungwa. Utafungwa historia yenye umeanza hii.
Iko tu sawa, iko tu sawa.
Utafungwa.
Mnafanya nini na bibi ya chief?
Eh, utafungwa. Mimi nakwambia tuende soko, acha story.
Hakuna kwenda soko.
Hii mambo penye inaenda hii, wachana na.
Hakuna kwenda, hakuna kwenda, hakuna kwenda soko.
Inakwambia, nakwambia babe, babe, tulia.
Sikia kwanza.
Nasikia. Ah, usinisukume.
Hakuna kwenda soko.
Tulia.
Sikusukumi hata usinishike.
Si ndio? Tulia, tulia.
Usijaribu kunishika.
Unajua ni mama watoto. Sasa haifai tukutane. Mimi nakwambia hauwezi toka na simu.
Ona usinishike.
Huyu mtu sijui ametokea hapa na hii maneno yake.
Hapana, hata amefanya vizuri tumekutana na yeye, usinishike hata dakika sifuri.
Relax. Ah ah. So unampenda.
Kubwa sio mambo tu.
Unampenda.
Hapana, simpendi, simjui.
Ehe.
Huyu ni stranger.
So nini ingine? Si nakwambia twende vinaenda.
Eh, ni stranger.
Si issue ni.
Ah, tunaenda wapi? Tunaenda wapi?
Si tulikuwa naenda soko.
Hakuna pahali tulikuwa tunaenda.
Bibi unanijua mzuri.
Ah ah.
Unanielewa, unanielewa.
Usiniite, na tena usinisukume, usinisonge karibu.
Kwenge hivyo. Sio hivyo.
Ah,
Unajua natetea mtoto na usifanye mimi kuwa mtoto unaanza.
mtoto mgani unatetea?
Huwezi anza kunisukuma kifara hivyo. Nakwambia.
Oh,
Unajua nini unanipenda? Unajua nini?
nakupenda vitu gani?
Ehe, alafu
Nakupenda ndio sigara. Hizi message zinafanya nini kwa simu yako?
hiyo vitu mimi sijui penye mmetoa.
Lodging, mnaendanga lodging. Jua kali na Suronyanga.
Jua kali iko wapi?
Jua kali kwa soko ukienda cereal board.
Sikia sasa nini unaanza kuexplain? Nini unaanza kuexplain?
Ku explain gani? Mbona unakataa nisi explain? Blood fucking.
Mimi?
Mm, mm.
Mimi? Mimi?
Ni wewe ndo naambia.
Mimi?
Ah, mkuu si.
Ni wewe.
Nitakuswaga bwana.
Jaribu.
Nitakutambazia.
Eh,
Eh. Urumanyi kweli?
hakuna.
Raba wa eh?
Ah, wako na
Hakuna.
Nini unaniambia?
mtoto, huu wote mtoto wako wake.
Nini unaniambia?
Ah,
Wewe tuende huku. Nini unanichekea nini?
Hakuna mimi nakwambia wewe, naambia wewe.
Nini unaanza kwa vitu za Surinyanga? Surinyanga nini? Surinyanga ni nini? Wewe unaniambia ndio, na si bibi ya chief.
Suronyanga bibi ya chief. Eh, mnalalananga na yeye.
Ah ah, kwa mpole, kwa mpole, kwa mpole.
Hakuna. Niko mpole gani? Na mnalalananga na yeye.
Hiyo mambo angalia, angalia, usiongee hii mambo watu watasikia.
Hakuna kitu unaniambia.
kubwa usimcheke na ako na mtoto.
Watu wengine nasikia.
Tulia, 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 tulia.
Mimi nilikuwa na kutrust. Unaniambia unaenda unatombana huko nje, unarudi unashika mtoto wangu.
Sasa nini hayo ni gani? Hayo ni gani? Hayo ni gani?
Ni gani? Na mimi nakwambia.
Hayo ni gani? Ni hayo ni gani hayo?
Nakwambia wewe ukweli.
Sasa nini unaongea hivi mbele ya umati unaongea nini?
Hakuna. Umati gani hapo kuna umati?
Nini wewe?
Unaenda unatombana nje kwa lodging.
Ah, mimi sipendi hiyo maneno.
Unakuja unashika mtoto. Na doubt mtoto wangu anaisha mwili aje kumbe ni wewe.
Tulia. Sina kwambia ni tulia. Hii ni kitu tutasort.
Ani nani? Msite mienda ita bibi ya Suronyanga, bibi ya chief.
I'm sorry, I'm sorry for that.
Mwenye sura inakaa kama magoti ya ngamia.
Ah, uweze kutajataja chifu hapo kila mara. Wewe unataka kila mtu asikie mambo ya chifu. Wewe nini unaongea?
Ah, hakuna.
Unyamazie. Nyamazia.
Nyamazia gani?
Nyamazia.
Mkubwa usimshike.
Usinishike. Nyamazia gani?
Nyamazia. Cool down.
Hakuna unaniambia vitu gani wewe?
Cool down. Sina kwambia Hani.
Ah, cool down gani? Cool down gani?
Sasa nini inaanza kuongea?
Hani ni nani? Hani ni nani? Enda ita Suronyanga baby.
Baby, baby.
Baby Matheri. Baby.
Sasa unaniambia nini? Wewe unanielewanga tu mzuri. Mimi si mtu namna hiyo jirani.
Ah, hakuna. Ona, ona wewe usinishike.
Usifanye hivyo, utaangusha mtoto.
Songa huko.
Utaangusha mtoto, utaangusha mtoto.
Hadi songa huko.
Angalia.
Usinishike.
Hiyo story ishie tu hapa. Hiyo story ishie tu hapa.
Usinishike. Ishie hapa gani?
Ishie tu hapa. Unajua vile mimi na wewe unanielewa vizuri.
Ishie hapa gani? Mm.
Unajua nini wanafanya.
Eh.
Bibi una kila kitu nachunga bwana. Ama uone.
Hakuna. Hakuna kile kitu nimechunga.
Alafu unataka kuharibu manaje? Aje uharibu.
Hakuna kuharibu maneno gani? Na kuchunga vitu gani?
Bibi si hata biashara nimekuboostia juzi, hata juzi nimeboost biashara yako juzi.
Kumbe unaenda unadinyana nje jua kali. Una boost biashara, kumbe huyu mwanamke ndiye anakujanga ananivuruga mimi kwa biashara.
Nimekufanyia nakufanya lakini mimi najaribu kuboost kidogo.
Niende nitoe samaki Homa Bay nikileta hapa, unamfuruga, nikikwambia unamtetea.
Haina shida. Vipi wacha hivi.
Unaniambia vitu gani wewe?
Si ati namteteanga kwa mambo ingine. Nini wewe unaniongelesha ongelesha wewe?
Unamtetea na kuna unaona jua kali rooms.
Nitakusambazia, nitakusambazia sahi.
Jaribu, jaribu,
Ah, usipige
Nitakusambazia.
jaribu.
bibi
Oh, unaniambia nini wewe? Nini unaniambia?
Usichape bibi.
Ona hii.
Eh, kitu gani?
Nasema nini wewe?
Eh, mimi naenda tafuta ona.
Angalia, nitapita na nyinyi wote. Nitapita na nyinyi wote.
Jaribu.
Mkubwa achana bibi.
Kukayanga kuborashi. Hivi wana mgani?
Mkubwa acha bibi.
Ne,
Kiza.
Sio tulitoka sia kunivuruga huku.
Acha tuongee.
Mimi nakwambia nini?
kikipima mwanga na bongo kunyal chal kibgongo ni winjo.
Hauwezi toka. Nitakuzwaka. Nitakuzwaka na hii kijalo jalo ndogo ndogo hii.
Eh.
Oh, wewe kumbe hujui watu. Huyu mtu anajua watu kweli bwana.
Sawa.
Oh.
Mkubwa mwache.
Nini unaniambia hivi?
Mwache.
Hakuna.
Unaniambia nini?
Wewe unatombana nje.
Nini unaniambia? Nini Nitakuzoa
Unatombana nje.
Huyu huyu ako na mtoto, achana.
hii mambo gani unani? Huyu mtu ananijua manini bwana.
Kama unapenda mtoto wako mwache.
Sasa nini ananifanyia? Huyu ananijua. Nini unaniambia?
Huyu mimi nakwambia ukweli. Nini?
Ah, sipendi hiyo tabia. Sipendi hiyo tabia. Kama unataka tutembee na wewe nakwambia, na kama unataka tukae mimi ndo nakwambia for real.
Wewe unaniambia hakuna kutembea. Wacha sasa. Wewe ndio unatombana nje unakuja unashika mtoto.
Na relax, relax, relax.
Wacha sasa kwa
Baby nitashughulikia, lakini mambo hiyo wacha. Wewe tulia, unanielewa vizuri.
Bro, wewe ni kama ndugu yangu.
Ni sawa.
Listen, kuma nina zako.
Listen nini? Ah, mimi naongea, I talk you talk.
Wewe ni kama ndugu.
Nini unaniambia?
Ongea basi nikusikize.
Eh, tuliza hivyo. Wewe twende soko, mambo mengine tutamalizia nyumbani.
Hakuna soko yenye tunaenda na enda chukua bibi ya Chief Sironyanga muende naye soko, umesikia?
Na wachana na maneno. Usitaje mambo ya chief.
Bro, wewe ni kama ndugu yangu.
Nini unataka kuniharibia wewe? Unataka kuniharibia. Unataka kuniharibia.
Sikiza, wewe ni kama ndugu yangu, umenipata?
Mimi nakwambia unataka kuniharibia.
Huyu baby vitu gani unaniambia baby?
Baby wacha kusambazia mambo yetu. Hii mambo yetu acha ndugu.
Unaniambia baby vitu gani?
Huyu mtu ndiye ameharibu anatuvuruga unavyo unaniambia nini bwana?
Ah, mkubwa, mimi sina shida, sina shida.
Nini? Sasa nini unaongea naye?
Sina shida.
Hakuna, hakuna.
Nini?
Basi
Unamtrust?
Unataka kumpigia nini?
shika tu nini.
Unataka kumpigia nini sasa?
Sasa nini anakuongelea?
Na ni ukweli inapatikana kwa simu yako.
Anakuongelesha kaa nani? Anakuongelesha kaa. Anajua penye nilikutoa.
Eh, ni stranger mimi simjui.
Anajua penye nilikutoa.
Ni stranger mimi simjui.
Hey, alafu twende, twende.
Eh, hakuna kitu unaniambia.
Alafu.
Tunaenda na wewe hapa. Tunaenda na wewe.
Ah, ni kwani shida nini?
Ani nani? Enda ita Suronyanga hana baby.
Baby, unajua
Ita yeye. Wewe ni kama ndugu yangu.
nakwambia tu vitu real, vitu real. Nini je unaniambia?
Si usikize. Mimi nimekupea time umeongea.
Baby unajua sikiza.
Hata unaogopesha hata mtoto.
But sasa nini unaendelea sana hii? Mimi hata unanishangaza wewe.
Chukua.
Nini unaniongelesha? Wacha story mingi.
Bro, wewe ni kama ndugu yangu. Unajua kuna jirani yangu fulani anaitwa Fredi. Ni mwanaume, ni colleague wake, wanafanya naye kazi pale pamoja.
Sasa ni hadithi gani?
Umenipata? Huwa ananiambia si ati bwanako anaenda na Suronyanga.
Nini una explain hizo ni vitina zimbemba za bantu bwana.
Na bwana huyu Suronyanga ya chief, umenipata?
Ai, tuborashi bwana.
Mimi huwa nikiweka biashara pale, huyu mwanamke huwa anakuja ananivuruga vibaya sana.
Sio
Nikijaribu kuexplainia huyu anamtetea, anaenda anamtetea. Kumbe unamtombanga. Eh, mwenye amekauka sura kama hata imeshinda nyanya yangu, wewe utaniambia vitu gani?
sasa nini unaongea? Nini unaongea? Nini unaongea?
Unaenda kutomba bibi chief mwenye sura imekauka.
Huyo mama kuna kitu yote tumefanya na yeye. Huyo achana tena kumtaja taja.
Hakuna sura imekauka kama nyanya yangu. Hata nyanya yangu ya afadhali.
Wacha na huyu mtu unajua chief yenye anakuanga.
Chief hakuna chief gani ananiambia anakuanga nani?
Unajua chief. Unatuletea shida hapa mahali tutahama.
Anakuanga aje?
Tutatoka hapa mahali.
Iko tu sawa, iko tu sawa tutoke.
Unajua chief wewe. Chief atatufuruka hapa mahali.
Lakini hakuna pale naenda na wewe. Mtu amenyela uso kama hata imeshinda shosho yangu utaniambia nini?
Ah, ni mimi nakutrust.
Kumbe imetoka nje kama mfuko.
Sasa na trust.
Utaniambia vitu gani?
Nimetrust sana.
Utaniambia vitu gani? Mimi sikuridhishangi.
Unajua wacha tulinde watoto. Wacha tulinde watoto.
Sikuridhishangi.
Mimi nakwambia.
Nauliza wewe, linda watoto gani?
Sorry honey.
Kwanza in fact, kwa taarifa yako mtoto si wako.
Tulia. Tulia. Nini? Nini? Nini?
Yako Fredi.
Nini umetamuka?
Eh, si mtoto
Nini umetamuka?
Huyu
wako nakwambia.
Nini unaniambia? Huyu,
anasema tu juu ya hasira.
Oh.
huyu, huyu,
Eh,
Anasema juu.
huyu mwenye niliita nyanyangu, nyanyangu,
nyanya yako gani? Nyanya unajua
mwenye niliita nyanyangu.
Hiyo ni hasira.
unajua kwanza Fredi ananigonganga.
Ah, ah. Ubolashi, ubolashi. Bora nakhurumela bwana.
Rumula, rumula, rumula.
Nakhurumela lwenu. Khurumela lwenu. Huyu mtu namna gani huyu? Huyu ananijua manini?
Hao.
Unaongea nini?
Nakwambia ukweli.
Nini unaongelea? Huyu mtoto unasema nini?
Nakuongelesha ukweli kwanza.
Hiyo ni hiyo
Umesema nini?
Eh, mimi mwana huo tawe.
Hebu rudia. Hebu rudia. Ubolashi.
Ni mwana huo tawe.
Huyu mtu ananijua. Anasema nini?
Si mtoto.
hivi anasema tu juu ya hasira.
Hii ni damu yangu bwana.
Fredi, Fredi kwanza ananigonganga nasikia vizuri.
Hiyo ni hasira.
Freddy, Freddy.
Eh,
Sasa huyu ananiambia nini my friend?
Hakuna hakuna haja.
My friend nakuuliza ananiambia nini Freddy? Freddy ni shindu shi bwana.
Anasema juu ya hasira, hizi ni hasira.
Freddy ni shindu shi. Huyu anijui.
Hiyo ni hasira, hiyo ni hasira mkubwa.
Huyu nitatoanisha sasa hii.
Ah,
Nitatoanisha sasa. Unaniambia ni mtoto wangu nilisha na demu. Wewe tukienda moja
Nilishinda tena na
hiyo ni hasira.
tukiwa maternity.
huyo matombo ananidinya.
Tukiwa maternity Freddy alikuwa wapi?
Mwache,
Freddy alikuwa wapi? Ay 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 ay.
twende. Twende.
Freddy ndugu yangu angalia. Wacha na huyu mtu, wacha na huyu mtu. Wewe.
Hmm?
Ndakusaka teke.
Eh,
Ndakuswaka teke. Oh, Freddy. Na Freddy atajua mimi ni nani. Atajua mimi ni nani.
inaridhika.
Ah, mami nyamaza, enda tu, enda.
Kweli.
Nakwambia wewe. Unaniambia Freddy ni shindu shi. Umbo rashi bwana.
Mwache tu mkubwa. Sina ubaya.
Unajua nini? Unajua nini? Unajua nini? Tena chifu atakutoa hapa mahali. Usitaje taje chifu. Huyu mtu namna gani wewe? Kuborana hurumula. Eh, hivi. Wewe namna gani wewe?
Mkubwa mwache.
Unacheka na mimi? Unacheka na mimi?
Huyo anakukasirisha.
Huyu anafanya nini? Oh, wewe unijua unitambui. Nakutoanisha huyu mtoto kwanza Fred ndio nataka. Huyu Fred ndio rafiki yangu.
Enda.
Unasema Fred, rafiki yangu. Ha?
Tulia tu, tulia. Acha tu aende.
Huyu Fred ndio unasema. Leo utataka unijue wewe na usirudi nyumbani.
Mami kwewi usimwambie nini hata.
Nyumbani.
Mimi sitaki vita bwana aka nipige bure.
Hakuna, sinamwambia ukweli.
Tenzi mtu ya mtu ng'ombe. Punda kwenda huko.
Umko hii anatomba mwenye amezeeka hata kushinda sura ya shosho yangu.
Mtu ya mtu.
Nasikia umetomba mwanamke anakaa sura kama magoti ya ngamia.
Wewe mjika hapo, kwenda huko.
Amedinya hadi best yangu. Huyu mtu ataniambia vitu gani huyu?
Nataka mtoto wako Fred na.
Huyu mama unamteteanga kumbe unamtombanga mnaenda hadi lodging.
Unajua. Unaongea nini wewe?
Nita.
Nani?
Ita.
Nitakutoanisha.
Ita.
Ah, kwewi.
Hey.
Kwewi.
Bianca, mimi ni mchawi.
Mm. Achana. Achana, achana tafadhali.
Huyu anasema nini huyu? Nini unaniambia? Oh, nitakutoanisha na Fred wewe. Oh, ananiambia nini huyu?
Mkubwa, acha. Anasema juu ya hasira. Hiyo ni hasira tu.
Ananiambia nini huyu?
Ni hasira tu.
Nitamsambazia na watoto ndaru. Wewe unajua mtoto ndiita shoshangu huyu. Wewe unamjua?
Mwache tu.
Huyu ananiambia nini huyu?
Mwache tu.
Wewe unajua vitu ananiambia kweli ndugu?
Mwache.
Ah.
Mwache.
Angalia wewe.
Ni serious, ni serious sana. Ah, ah.
Nini huyu mtu ananiambia nini huyu?
Ah, mwache. Mwache.
Ananiambia nini huyu? Mtoto mwenye mimi nimelisha bwana, kila siku nakupatia maziwa bwana. Hey. Sasa anafanya ananiambia nini mambo ya Fred? Wewe ananijua nini?
Twende tu. Twende tu.
Wewe, wewe, wewe. Wewe. Wewe na Fred mtapia wewe, wewe.
Twende.
Oh. Haunijui, haunitambui. Oh. Wewe kumbe haunijui.
Mwache tu tafadhali. Enda tu.
Wewe.
Huyu atakukasirisha.
Wewe ananiambia nini?
Twende tu, atakukasirisha bu.
Wewe ananijua ama unanijua?
Mwache tu. Enda tu asikukasirishe. Enda tu relax, hata nakupata tu hapo mbele tafadhali. Tuongee niko.
Sasa ananiambia nini mambo ya Fred? Fred ni kitu gani Fred? Fred ni nini? Ananiambia Fred ni nini? Yeye anajua Fred ni kwanza ni mtu ndogo sana kwangu.
Ah, ah, twende.
Kumbe anazunguka zunguka kwangu kila mara ananitafuta maneno.
Pole.
Kumbe anazunguka na wewe. Oh, yeye anitambui.
Ningoja hata hapo mbele na kununulia lunch yako tafadhali.
Anitambui, anitambui hata lunch yao sitaki hiyo lunch. Kupatia yeye, patia yeye lunch yote. Patia kitu ya kule wewe. Huyu mtu tamaa. Change your mood.
We. Eh, Waluya mtanionyesha mambo. 10 good reasons bado naenda boxing yangu kwa advance na taekwondo. Eh, jamaa ameniemesha. Eh, Mluya na Mjaluo hizi ni vichwa mbili ngumu tu zimekutana kwa boma. Wa, ni serious ba.
Sio kwa tunaka.
Eh, kwa nini? Hey, fika tu Comrades Flavour uone kitu tunasema.
Oh, nilikuona. Hapa nilikuona. Wewe usirekodi mimi. Nilikuona mahali.
Siku
Ila kabisa nilikuona.
leta bibi yako tuchague sahi.
Ndio huyo, anzia na huyo.
Yupi?
Anza na huyo.
Nikatie tu hiyo kitu, mi sisemi kitu.